Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha maisha ya watakatifu. Leo tarehe 1 ya mwezi wa 9 tunasikiliza na kutafakari juu ya maisha ya Mtakatifu Giles Abate. Giles aliishi mnamo karne ya 7 huko kusini mwa Ufaransa, lakini familia yake kwa asili walitokea Ugiriki. Inasemekana kuwa Giles alikuwa kilema aliyeishi msituni karibu na Nimes na aligunduliwa na mtalii ambaye alikuwa anawinda wanyama msituni. Na kule msituni aliishi katika pango pamoja na swala pori ambaye alikuwa ameumizwa katika mawindo. Akiwa kule msituni alipata wafuasi kadhaa na akajenga monasteri ambayo aliiongoza kama abate akifuata kanuni ya Mtakatifu Benedikto. Baadaye mji wa Giles ulijengwa pembeni mwa monasteri yake. Makanisa mengi yalijengwa baadaye kwa heshima ya Mtakatifu Giles. Giles ni mtakatifu pekee kati ya watakatifu wa matendo ya huruma 14 wa wakati wake ambaye si mfia dini. Anajulikana kama baba wa maskini, vilema, watu wenye kifafa, wagumba na tasa, wahunzi na watu wanaoishi porini. Aliwahudumia watu hawa kwa mapendo makuu, akiwaombea kwa Mungu daima. Wakati wa karne za kati, miujiza mingi ya uponyaji ilitendeka kwa maombezi yake kwenye kaburi lake na kufanya mahali alipozikwa kuwa mojawapo ya vituo vitatu maarufu vya mahujaji barani Ulaya, vikiongoza Compostela na Roma. Watu walianza kwenda kuhiji katika mji wa Mtakatifu Giles tangu mwaka 1862, wakati ambao masalia yake yaliyokuwa yametawanywa wakati wa vita dhidi ya Wahugenosti yaliporudishwa katika mji wa Mtakatifu Giles na kuzikwa tena kule mnamo mwaka 1865. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Tafakari fupi inayotokana na maisha ya Mtakatifu Giles Abate. Hakuna mtu anayeweza kumfahamu Mungu kama sio mnyenyekevu. Njia pekee ya kwenda kwa Mungu ni kushuka. Rejea ya Mtakatifu Giles. Watakatifu wengine tarehe 1 ya mwezi wa 9. Watakatifu Verena na Egidio. Mtakatifu Priscus askofu. Watakatifu Castrensis, Tamarus, Rosius, Heraclius, Secundinus, Audito, Marco, Augustus, Tuscus Dubitatus, Valentius na Donatus, wafiadini Afrika Kaskazini. Mtakatifu Giles Abate, utuombee.